Ile aibu tumeona jana na ilikuwa imeongozwa na watu wengine wakubwa, ikanitia shaka kama kweli Rais Uhuru Kenyatta ako tayari kwenda nyumbani. Na mimi nataka kusema kulingana na vile tuliona, kama rais anashindwa, kwa nini watu wanajiuliza kama yeye anaenda nyumbani? Ni kwa sababu ya matendo kama yale yalifanywa hapa jana na gavana wa kaunti ya Kiambu Bwana Nyoro, ambaye hajashikwa, ambaye alileta kundi ambalo ni haramu, wakapiga kuja hapa wakatoa fujo, wakatoa mambo ambayo ni ya vurugu. Mambo kama hayo ndio inatutia shaka kwa akili zetu kama kweli, sababu hao ndio wanasema Rais Uhuru haendi nyumbani. Mimi kama mbunge wa Rais Uhuru mimi najua hako na nia ya kukaa katika uongozini ama kukatalia, lakini ukiangalia matendo ya wale watu ambao ametuma hapa kwa ground inatutia shaka. Na nikitaka kumuhimiza na kumuuliza rais wetu ambaye tunampenda atoe risala rasmi ya kusema kwamba hao watu ambao walitoa hiyo fujo jana sio ishara ama ilani ya vile itakuwa mwaka ujao wakati kipindi chake cha kwenda nyumbani kitakapofika. Tumeambiwa sisi kama Hustler Nation, tumeitwa mambo mingi, tumeitwa tanga tanga, tumeitwa watu ambao hawataki BBI. Na unajua kama Juja tuko na mashida, ndio Juja ilikuwa igawanywe mara kadhaa, na ni vizuri kugawanya mara kadhaa, lakini hawezi kugawanya njaa. Njaa hata ukikugawanyia haitakusaidia. Ile tunasema katika Hustler Nation sio mambo ya kugawanya keki, ni mambo ya kutengeneza keki zaidi, ndio kila mtu katika hiyo familia aweze kutosha. Na hii uongo na kasuba ya kwambia kwamba wewe keki yako iko Somalia, hii keki yako iko na Mjaluo, hii keki yako iko na Mluya, hii ni maneno ya watu ambao wao ndio wamekula keki yetu, lakini kwa sababu hataki tuwaangazie na hiyo keki yetu wamekula, anatutafutia adui huko. Sisi kama Hustler Nation, na ile kitu ambao sababu sina shaka kwamba serikali ya mwaka ujao itakuwa ya Hustler Nation ikiongozwa na William Ruto. Nataka kuhakikishia kwamba tutapanua uchumi wa Kenya hii.
In January 2021, I wrote a letter to my party leader, His Excellency the President. I told him that there is a problem, a political problem in this region, in terms of our people supporting the government. I even stated issues concerning BBI. The court on Thursday vindicated me, and today the people have also vindicated me. They have shown they are in Hustler Nation. They are not going to follow other routes. And therefore I urge the party called Jubilee to accept and agree that indeed our people of our region have agreed now to follow the Hustler Nation. They will not going to be intimidated. They will not buy into fear. This region believes in democracy. All attempts by the government to whittle down democracy that was fought for by Matiba and Rubia will fail, because we strongly believe in development and liberty. Then I want to congratulate my friend Moses Kuria and the candidate. When Moses Kuria invited me to become a political advisor in political tactics and also a legal advisor, many people thought we would not make it. We slept very few hours plotting and planning how Pep is going to win.